Omosh Jakababa, 1 hour. Mimi bado nimepigwa na butwa, sina nguvu kutoka jana, bado sijakula kitu. Mimi ni mgonjwa kulingana mwenye naheshimu Raila Amolo Odinga, mchawi mwenye anavaa sufuria kwa kichwa. Walisema si uchawi ni maombi, wakasema Raila Amolo Odinga ni mchawi. Nilishangaa jana Raila ako katikati ya Ruto na Rigathi Gachagua. Nilipigwa na butwa, nilipiga na TV yangu ngumi kapasuka. Siku hizi tu watch TV. Jana nilijua tu vizuri kama kawa. Ati naona Raila Amolo Odinga ati dialogue ya kazi gani? Ya kazi gani? Bwana Baba Raila Amolo Odinga, tunakupenda zaidi na tunakupenda sana na tunakuheshimu zaidi, lakini baba, tulia. Mimi kama mfuasi wako number one, umeniangusha zaidi. Hatuna amani. Ati baba amesaliti wa Kenya. Baba Raila Amolo Odinga, baba tulia, usiongee, wacha kuongea na Ruto. Unaongea na yeye nini? Saliba akasema anajiweza. Wakasema si uchawi, ni maombi. Raila Amolo Odinga kwa mchawi. Sasa hivi unaweza ita mchawi. Akuja ongee, mchawi. Akuja ongee. Baba Raila Amolo Odinga, baba tunakupa, lakini baba kaa kando. Raila tulia. Tuliambiwa ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai, ya William Samoei Ruto ni Gen Z. Anajua. Anajua Gen Z ni nini? Anajua Gen Z ni nini? Mimi nimepigwa na butwa bwana. Au aje? Kwa nini? Baba aje? Umeenda kufanya nini? Sai kwani sai wewe si mchawi? Aje? Baba kwa nini? Raila kwa nini? Baba aje bwana? Kwa nini? Ilianza aje ikafika mahali Ruto ako? Aje? Ilikujaje? Na kwa nini hukutuambia utaenda? Tulikukataza. Kwa nini baba? Raila au ilianza aje? Vipi? Aje Raila? Aje? Baba? Ai! Ni uchungu bwana. Bado hatujapona bwana. Juzi tumeibiwa 2022. Hatujapona nafuu. Bado tunaona Raila Amolo Odinga bwana kando ya Ruto na Rigathi Gachagua. Aje? Baba. Agwambo aje? Umeenda kufanya nini? Aje? Ati dialogue. Na watu wanakufa njaa. Dialogue, hatutaki dialogue. Kila mtu acheze kwa mlango yao. Ni kitu ya aibu. Tulisema kila mtu acheze kwa mlango yao. Baba ameenda kucheza kwa mlango ya UDA. Aje? Baba, kwa nini? Ilianza aje Raila? Aje? Agwambo umetuangusha. Hatuna amani, hatujapona. Ni mbaya, ni kitu aibu. Wanasema tume lose. Tunang'ang'ana kuenda maandamano ya nini? Watu wanakufa njaa. Watu wanauawa ovyo ovyo. Watu hawana kazi. Watu wamesoma Kenya hawana kazi. Wanasema tume lose. Ni kitu mbaya. Ni kitu ya aibu. Wakenya wanaumia. Watu wako na mashida. Enda Kenyatta. Watu wengi waliumia. Juu walikuwa wanataka haki yao. Ati Ruto must go. Ruto must go. Ati Raila Amolo Odinga anakaa kando ya Ruto. Aje? Baba. Ai.
Mimi nimepigwa na butwaa, sijakula bwana, sina nguvu. Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, tumewacha mambo kwa mkono yenu. Muliitwa ati nyinyi ni criminal. Criminal. Mtu anakula mchele ati criminal.
Dialogue.
Mchele criminal. Mtu akiingia kwa boma yako ajaiba, aende akule, tumia akili. Jua huyu jamaa ako njaa. Ati mtu amekula mchele anaitwa criminal. Mchele criminal. Kenya. Mchele mwenyewe ina chumvi. Mtu akikuja kwako akule, unamuita criminal. Ungejua tu vizuri hao jamaa wako njaa. Ati mtu amekula mchele, ati ameweka yake imewekwa kila mahali, ati most wanted mchele. Mchele unaweka kila mahali, ati most wanted. Mtu amekula mchele, njaa.
Toe paybill, rudisha hiyo mchele.
Alikula mchele ya pesa ngapi ndio aitwe criminal? Mchele yenyewe haikuwa na chumvi. Hawakula kuku. Je, walikula kuku wangeitwa nini? Mchele tu criminal. Watu wamesoma, hakuna kazi. Na ama jinsi hapana tambua. Ikuwa mzuri kwa wataki kujua. Ana criminal, criminal, criminal aje. Gen Z na support 100%. Fanyeni maandamano. Kama mbaya ni mbaya. Wakenya si wajinga. Watoto waende shuleni. Bei ya uniform imeshinda bei ya school fees. Ukipata sasa watoto wako kila mahali waende shuleni. Watu wanaumia. Bei ya mafuta iko juu. Pesa tulikuwa tunaenda na 30 bob, pesa tulikuwa tunaenda 30 bob. Sasa hii ni 100. Kila kitu imeongezeka. Na je, Ruto aende 5 years, Kenya itakuwa ni wapi? Ati anaita Raila Amolo Odinga nalo. Baba Ruto anakupima. Raila Amolo Odinga, Ruto anakupima. Baba Ruto anakupima. Anataka kuona akili yako iko wapi? Baba nyamaza, yenye ulikuwa umenyamaza. Nyamaza baba. Watu wanaumia. Sasa hata kuna wengine hawezi panda pikipiki. Mtu anatembea miguu. Pesa ulikuwa unaenda na 20 bob, ni 50 bob. Maisha iko juu. Ala bado sasa tuambie ati Raila Amolo Odinga ameungana na Ruto, ameungana na Rigathi Gachagua na Mudavadi na Wetangula.
Mudavadi. Utakufa bwana.
Kama Ruto alinunua Mudavadi akapewa Wetangula kama source.
Kavunja patia.
Ati sasa Ruto aungane na Raila Amolo Odinga tuvunje party yetu ya ODM, ati tuende UDA. Hatukuji. Ni baba alikuja, hatukuji. Mambo ya IEBC itatusaidia na nini? Hakuna. Mambo ya IEBC itatusaidia na nini? Hakuna. Wataiba tu venye wamezoea. Wakenya wanaumia. Ati watu waungane, ati dialogue itatusaidia na nini? Sasa hii mtu anakula mara moja kwa siku. Akikula mchana, usiku hakuna chakula. Juu maisha iko juu. Wakenya wanaumia. Watoto waende shuleni, wajali hawa jamaa. Unasikia bado wanaongezwa pesa. Pesa wanaongezwa tu. Mbunge ameongezwa pesa. MC ameongezwa pesa. Na watu wanaumia, bei ya mafuta iko juu. Ati bado ati dialogue. Raila na Ruto waongee. Mnaongea nini? Wakenya wakikufa njaa. Inatusaidia na nini? Raila Amolo Odinga alifanya dialogue na Moi. Tukaibiwa. Raila naiba baka nani Kibaki Kiwete. Aliibia Raila Amolo Odinga Kiwete. Ati sasa hivi una Raila baba. Unapasua hizi vitu zote sasa. Aje. Aje baba, kwa nini umeenda?
Bwana, hiyo kitu ni uchungu bwana.
Unaibiwa mpaka na kiwete.
Unasema kiwete mtu una
Baba ametuangusha bwana.
Aje bwana, tumekasirika, tunaongea na uchungu, tumeshikwa mara mingi, tumelala sel
Ya kutetea Wakenya.
juu ya kutetea Kenya, juu ya Raila Amolo Odinga. Mimi sasa nasema hata kulipa rent juu naangalia mbele. Tumeitwa UDA mara ngapi? Hatuendi. Tumeitwa UDA hatuendi. Tunaangalia Wakenya, hatuangalii pesa, tunaangalia maisha yetu ya kesho. Unang'ang'ana kukula ni stress, unalala mpaka njaa, ati Wakenya wafaidike. Ati sasa hii baba, ati piga picha ya Raila Amolo Odinga, piga picha ya Ruto, piga picha ya Musalia Mudavadi, piga picha ya Weta. Nachukua Rigathi Gachagua, weka hapo. Hata hao ni viongozi wa Kenya. Baba Raila Amolo Odinga, baba enda AU. Baba enda AU. Hatutaki Kenya, enda AU. Aje. Ati dialogue. Dialogue kitu gani? IEBC ya nini? Nasikia mwingine anatuambia ati Raila alienda kusign. Kumbafu nyinyi. Hata mtumie akili. Raila Amolo Odinga akinyamaza, vitu mingi viendi. Wamepiga mahesabu. Wakaona sasa hakuna mwenye ananunua gazeti. Raila hajaongea. Hakuna mwenye watch TV. Baba hajaongea.
saba saba hivi.
Bado Raila Amolo Odinga walisema wewe ni mchawi. Umekubali aje kwenda kwa Mungu?
Kaa tu kando tu.
Wewe ni mchawi. Kana uchawi yako kando. Wacha Mungu afanye kazi. So walienda kwa barabara wakasema tuke na tele. Wakasema si uchawi ni maombi. Hadi sasa Mungu ni mbaya. Mungu ni mbaya. Mnachukua baka mchawi. Mwenye alikuwa anavaa sufuria kwa kichwa.
Alikuwa amefika kwa ukuta.
Aje. Mimi nimeongea na uchungu, nimekasirika. Baba tunakuheshimu, lakini mimi umetuanguza kama sisi mafans wako. Gen Z, nilishangaa nimekuwa nyumbani. Baka mtoto wangu wa 5 years ananiambia ati baba, unajua mimi ni Gen Z. 5 years. Gen Z.
Watoto hawataki Ruto analia. Ukipea picha ya mtoto wa Ruto analia. Picha ukionyesha
Hata saa hii mitihani ilikuja jana juzi. Mtoto akuuliza president ya Kenya ni nani? Ajui ataandika nani? Ajui.
Hata wako njaa ataandika nini ako njaa.
anaweka Gen Z.
Aka imekuja kwa mitihani. Ati president ya Kenya ni nani? Gen Z. Wakenya wanaumia. Kuna wasomi Kenya, kuna wasomi. Unapata mtu amesoma zaidi, hakuna kazi, anaenda mjengo. Unapata yani mtu wa mkono amesoma kuliko foreman yake.
Kuliko foreman ama engineer.
Mtu wa mkono amesoma kushinda hata engineer. Na unanyanyaswa. Ama Gen Z wote unaona kila mtu Gen Z yote, ukiona Gen Z yote anafanya maandamano, wote wako na degree. Majenzi wote wako na madegree, wote wamesoma. Ni kazi hakuna. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Unaamuka kwenda kutafuta kazi, unatafuta kazi hadi kazi ya kutafuta kazi inakuwa ni kazi. Yaani unaamuka Friday hadi Sunday unaenda kutafuta kazi. Yaani mtu anafikiria uko kazi, kumbe unaenda kutafuta kazi.
Unakosana landlord juu umetoa.
Landlord anaona unaamka asubuhi kwenda kutafuta. Yeye anafikiria uko kazi, kumbe unaenda kutafuta, ni kazi yenyewe hakuna. Bado tunaambia ati dialogue. Ati watu wakae chini waongee. Mnaongea nini?
Matajiri ndio wanaongeanga.
Mnaongea nini?
Hapo kwa hiyo grupu uliona maskini alikuwa
Mnaongea nini? Wabunge waliongezwa pesa. Wewe hustler uliongezwa pesa. Nimefika kasi. Hatutaki kujua ukabila, tutaki Kenya. Hatutaki kujua ati mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkisii, mimi ni Kikuyu. Sisi wote ni Wakenya.
Kama ni mbaya, Kikuyu kae kando, Mluhya kae kando, Mjaluo kae kando, president akwe Mkisii. Hao ndio wachache hii Kenya.
Jakaranda watu wanalala kwa hii fenzi, hawana kazi, hawana nini, watu wanakula shida.
Watu wanaumia. Ati tukiongea, nilisikia MP mzima mwenye amekomaa akili ati anasema majenzi wachinjwe
Na ako tu anatembea.
na anatembea. Ingekuwa most 1 hour sasa ameongea, ningekuwa sel. Ati wewe ukweko unaweza ongea kitu yote unataka. Wametujaribu mara ngapi? Atakuja UDA, hatuendi. Tunalala njaa, tumezoea njaa yetu. Sisi wabunge tunaangalia watu, tunaangalia maisha yetu ya kesho. Nimeshangaa juzi nimetoka nyumbani na wenye wako na shida hii Kenya ni hao watu wako na gari. Unapata mtu ako na gari kitambo toke Nairobi hadi afike Kisumu, pesa inatumia hapa kwa barabara, au anavaa kofia white, sijui ni police traffic. Na siku moja ama polisi nyinyi, yaani polisi anataka kushika mpaka gari na mkono.
Yako njaa hivi.
Unapata mtu anatoka Nairobi anaenda Kisumu, kila mahali anawacha mia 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 hadi Kisumu.
Bwana, njaa imeincrease. Hiyo ni fair tuende na
Fuel iko juu. Tutaenda nyumbani na baskeli tuone kama watasimamisha baskeli. Watu wa magari wanaumia.
Wanasimamisha pikipiki.
Hadi, yani hata umepaa gari yako, polisi anakuja, yangu. Nipe yangu. Hii gani? Gani? Umefanya kazi gani? Mafuta mumeongeza. Bado na wamewekwa kila mahali. Wakitoa 100, 50 ni yake, 50 ni ya Ruto. Wamwambia nendeni kwa barabara, mwende mchukue. Watu wa magari wako na masida hii, watu wa magari mko na bado mtateseka zaidi bado. Ruto alisema serikali ni hustler. Mwenye anaumia Kenya sasa ni hustler. Mwenye anateseka Kenya ni hustler. Hata bado tunaongea nini? Kama ni mtu wa UDA kwa mlango wenu. Na tutapiga mtu raundi. Tutapiga mtu. Kama wewe ni mtu wa UDA umekuja kucheza kwa mlango ya ODM, ngumi utapata. Mnakumbuka mkuu kwa barabara mlikuwa mnacheza? Atu kera tena. Sasa hivi mmekuja, oh, Raila Amolo Odinga ni mzuri. Baba, nakuomba kunyenyekevu Raila Amolo Odinga, nakuomba baba. Ruto alisema si uchawi, ni maombi. Wakasema president ya Kenya ni ndugu ya Yesu, nitoka nitoke. Mungu ni kubwa, Ruto atawafuata. Nimeshangaa hadi sasa hii Raila Amolo Odinga mtu wa kitendawili hata anaitwa aje? Baba kaa kando. Wacha Wakenya wateseke. Ndugu ya Yesu. Mwenye anafuata Yesu. Yesu ni kubwa, Yesu ndiye alizaliwa ya kwanza. Ruto akazaliwa. Namba pili. Ati saa hii Yesu anaita Saitani mchawi Raila Amolo Odinga, tuongee dialogue. Hatutaki dialogue. Hatutaki dialogue. Hatutaki dialogue. Wakenya wanaumia. Bali mnatuweka hapa sijui ati tunaungana. Tunaungana nini? Tunaungana nini? Gen Z, Gen Z, Gen Z, fanyeni kazi yenu. Mimi nilikuwa nimekaa kando, Raila hajaongea, lakini venye Raila Amolo Odinga ameniangusha. Sijakula bwana. Kutoka jana sijakula. Ukiingia sasa, ukiingia kila mahali breaking news, baba ameingia UDA. Wamempea baka nguo. Imeandikwa UDA. Ati sasa wanapiga kifua. Ati sisi kama watu wa UDA tumepata namba 9 hatari. Ni nani huyo? Ati Raila Amolo Odinga. Wapi? Ati tumepata star.
ameenda kwa
New signing ya UDA. Ati Raila Amolo Odinga. Ni kitu ya uchungu, kitu ya aibu kama sisi wafuasi wa baba bwana. Watu wa UDA wanasikia nini na sisi?
Okay, tena.
Tuokera tene. Tuokera tene. Tuokera tene.
Yaani waliamuka hiyo Kikuyu na Manesa waliamuka asubuhi. Saa hii hiyo ngoma tuo kila tena ikiwa kila mahali ni ngumi. Wewe sikia mtu anasema sasa yeye ni mtu wa UDA. Hakuna. Watu wote walivotia UDA wote. Sasa hivi wako Azimio. Hakuna mtu wa UDA sasa hii. Hakuna mtu sasa, hakuna mtu wa UDA, hakuna.
Hatuwataki huko.
Yaani ukisikia mtu ana support UDA inafaa pelekwe Mathare. Apigwe kama ako na akili mzuri. Wakenya wanaumia. Watoto waendi shuleni. Watu wanalala njaa. Waoni. Baba anaitwa. Ange hata mngeniita. Mimi nikakataa. Sasa mumeita Raila Odinga ndiye afanye nini? Ndiye afanye nini? Mumeita baba ndiye afanye? Mumeita baba ndiye afanye nini?
Arani government na amani.
Ndio mumeita baba afanye? Mumeita baba afanye nini? Serikali ujao, serikali ya 2027. Nitaongea bila uoga. Kama unajua uko na miaka 50.
And above enda home.
Kama unajua uko na miaka 50 na uko serikali nyumbani,
Kabisa.
hao wazazi wanatusumbua. Muda unapata mtu ako na 50 years na girlfriend yake ni 20 years. Mbunge mwenye ako na 50 years, girlfriend yake ni 20 years.
Na wako kwa serikali.
Wao
Serikali ya Gen Z, kama unajua kuna 50 years, home. Home.
tukiingia na change.
Home. Sasa hivi sijui wanatuambia sijui wanataka IEBC. Ya kazi gani? IEBC ya kazi gani? Wakenya sio wajinga. Kama wewe ni muoga, kama wewe ni muoga Kenya, rudi kwa tumbo ya mama yako. Kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Mimi nilijua mimi kama Moses kama wana mama yako alizaa siku moja na nitakufa siku moja. Na sisi wote Raila ni sanduku. Ruto sanduku. Oh, Musalia Mudavadi sanduku, sanduku mkubwa. Wetangula sanduku.
Siku ndio
Mimi Omosh 1hr, mimi ni sanduku. Sisi wote kuzaliwa ni bahati. Kukufa ni lazima.
most natoka.
Kila mtu angoje kifo yake. Wakenya si wajinga. Asanteni sana.